Asante kwa umakini na utulivu wako kwa ajili ya Tukutane TV. Ni muda mzuri, mpendwa mtazamaji, wa kupata taarifa zetu za habari katika lugha tukufu la Kiswahili, ambapo msomaji wako ni Juma J Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Pepe Wilonja. Tutakuwepo pia na mtangazaji mwenzetu Dynamic Malembe ambaye atakwenda kutuletea dondoza nyingi za habari siku ya leo. Kwanza ni mutasari wa habari zenyewe. Baraka wa Obwela Mwila Dalton, msemaji wa CNPSC yake William Amuri Yakutumba, ametoa wito kwa vijana wote walioko Fizi na kando kando mwake na kila mkongomani pote alipo aje kujiunga na kuiunga mkono jeshi la taifa FARDC ili kukimbiza adui M23. Na huko Lubero, mihili bila uhai ya raia wapatao 20 imekutwa nafasi moja pa Masinza tarafani Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini tarehe 30 kwa mrazi Januari mwaka 2025. Na huko mjini Goma, mpendwa mtazamaji, mji wa Goma bila maji, umeme na internet, wakahaji wanalia hali ya kimaisha imekuwa ngumu sana. Ninakukaribisha tena kuweza kufata taarifa zetu za habari. Karibu. Baraka wa Obwela Mwila Dalton, msemaji wa CNPSC yake William Amuri Yakutumba, ametoa wito kwa vijana wote walioko Fizi na kando kando mwake na kila mkongomani pote alipo aje ajiunge na jeshi la taifa FARDC ili kuweza kukimbiza adui M23 kwa wanaosaidia na nchi ya Rwanda. Mengi zaidi na mwenzangu Dynamic Malembe.
Naam, vile vile wa Ubwila Dalton, msemaji huyo ametoa onyo kali kwa yeyote raia yule ambaye anatoa taarifa za uongo za kijeshi na mapambano yanayoendelea huko mjini Goma na wale wanaoshindikiza waasi wa M23 katika plani zao, akikamatwa hatua kali zitachukuliwa kwake. Mheshimiwa wa Ubwela Dalton, msemaji wa CNPSC, anaongea zaidi.
Tujielekeze moja kwa moja mjini Goma. Hali ya utulivu yaonekana siku ya nne hii ya tarehe 30 Januari mwaka 2025 Kivu ya Kaskazini, baada ya mapambano yaliyoripotiwa huko kati ya waasi 23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda na jeshi la taifa FARDC. Mengi zaidi na mwenzangu Dynamic Malembe.
Na japo utulivu huo, bado woga unaendelea kutawala raia walio wengi walioshuhudia mapambano ya siku za nyuma, huku shughuli za kijamii na kiuchumi bado zinazorota na hali za uporaji zinaripotiwa siku baada ya siku eneo tofauti tofauti za mji wa Goma.
Tubaki tu hapo mjini Goma, mji bila maji, umeme na internet, wakahaji wanalia hali ya kimaisha kuwa ngumu. Hali ya maisha imekuwa ngumu sana mjini Goma baada ya mapambano yanayoendelea kuripotiwa kati ya M23 na jeshi la taifa FARDC, huku raia wanalia sana na kusema wanafia ndani kwa ukosefu wa chakula, maji, umeme na internet, na baadhi ya wengine kuhama makazi yao. Hiyo ni kulingana na gazeti Actualite.cd kutokea hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtandao kama Vodacom, Airtel, Orange na mengine yaonekana kusuasua sana mjini hapo. Tukutane TV ilipoongea na mmoja wakaaji wa mji wa Goma amesema kuwa maji ya ziwa Kivu yajapokuwa ni machafu kiafya, lakini kwao yanatumiwa hususani katika kata ya Bujovu na Mapendo au Birere. Tubaki tu hapo Kivu Kaskazini, mpendwa mtazamaji, ndani ya tarafa la Lubero. Mihili bila uhai ya raia wapatao 20 imekutwa nafasi moja pa Masinza tarafani Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini tarehe 30 Januari mwaka 2025. Taarifa hizi zimetolewa na kiongozi wa shirika la raia pa Vuhinga Bwana Moize Kahuyu akihojiwa na gazeti Actualite.cd. Amehakikisha kuwa wameokota mihili hiyo. Tumeokota mihili bila uhai 20 ambayo tumehakikisha kuwa ni waasi wa ADF NALU kwa ushirikiano na M23 wanaosaidiwa na nchi ya Rwanda. Twahuzunishwa sana maana tumekuta mihili imeanza kuharibika tayari, amemalizia kusema hayo Bwana Moize Kahuyu. Ndani ya mwezi mmoja waasi wa ADF NALU wameonekana kuongeza kasi ya mashambulizi katika vitongoji kama Baswaga na Bapere. Malizie taarifa zetu hizi za habari na hali ya usalama inayoendelea pote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenzangu Dynamic Malembe ana habari kamili.
Naam, katika taarifa zetu na usalama mdogo ulioko mchini Kongo, mtazamaji, ni kwamba kutokana na hali ya usalama mjini Goma, msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Patrick Muyaya aendelea kuhakikishia wananchi kwamba serikali inaendelea kulifanyia kazi suala la kuepusha madhara makubwa, hususa vifo vya watu haswa raia kufuatia nia ya wazi ya Rwanda. Hivyo serikali inatangazia wananchi Kila mtu abaki nyumbani, vilevile kujizuia katika kufanya vitendo vya wizi na uporaji. Hata hivyo, msemaji huyo amekumbusha pia raia kuepuka taarifa potofu za Rwanda, na serikali imeomba vilevile kila mkongomani asapoti jitihada za wazalendo na FARDC jimboni Kivu Kaskazini na mkuu wa nchi Rais Felix Tshisekedi Antoine. Tukumbushe kwamba vita hivi vinavyoandama Goma sio vita vya Goma tu wala Kivu Kaskazini kama wanavyofikiri watu walio wengi, ni vita vya Kongo mzima, na kila mkongomani hasimame imara kuisapoti nchi na kuiombea Kongo.
Asante sana mwenzangu Dinamiki Malembe kwa taarifa hizo. Ni hapo tumefika tamati ya taarifa zetu za habari za siku ya leo toka katika televisheni yako pendwa Tukutane TV. Mimi ni Juma J Masuku ambaye nikuletea taarifa hizi, nilikuwa na mwenzangu Dinamik Malembe, kwa nyuma ya kamera ni Pepe Wilonja. Mpendwa mtazamaji, usikose kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti kazi zetu. Hapo utakuwa umetusogeza na umetupush kabisa kwa kiasi kikubwa. Tukutane TV ni kisima cha habari.